Kwa majina naitwa Waziri Ibrahim Tenga, Superintendent wa Polisi, ni mkuu wa kituo cha polisi utalii na diplomasia mkoani Arusha. Katika kitengo cha madini, mazingira na utalii, Arusha tumebase katika masuala ya utalii na mazingira, lakini pia utalii kwa maelekezo na ushirikiano wa makao makuu ya Jeshi la Polisi. Hapa Sabasaba tumekuja kwa ajili ya kutoa elimu kwa wananchi. Wananchi wengi wamekuwa wakijiuliza polisi na utalii ni jambo gani linaendelea pale, lakini police is a bolt of all nut. Tumekuwa tukishirikiana na taasisi mbalimbali kuelimisha wananchi. Jambo kubwa sana katika masuala mazima ya utalii ni usalama, na ndio maana ujumbe wetu hapa unasema safety destination always attract tourist. Sehemu salama wakati wote inawavutia wageni, inawavutia watalii. Mtu yoyote anapotaka kufanya jambo lake hasa la kustarehe na kufurahia mandhari anahitaji usalama. Jeshi la Polisi limetengeneza kikosi maalum kwa ajili ya kuhudumia wageni wanapopata changamoto ambazo zinahitaji huduma ya polisi. Tunaita fast track. Kwa hivyo wageni wanaingia nchini wakiwa na muda mfupi sana kwa sababu ya visa wanazopewa, lakini kwa muda mchache wanaotumia tunahakikisha kwamba wanakuwa salama, na ikitokea wamepata tatizo linalohitaji huduma ya kipolisi, huduma hiyo inatolewa kwa haraka sana na kuhakikisha kwamba kila kitu kinakaa sawa kabla hawajaondoka nchini, na kama ni masuala mengine ya kiupelelezi yanaweza kuendelea wakati wakiwa nje ya nchi, lakini tunalenga kuzuia kwa hali ya juu sana, na ndio maana tunatoka kuzungumza na tour operator, tour guide, lakini na watu wote wanaojihusisha na masuala mazima ya utalii. Tunapoelimisha wageni, I mean, tour operator dhidi ya wageni na makosa ambayo yanaweza kujitokeza. Yako baadhi ya makosa yanayojitokeza kwa tour guide, tour operator, udokozi, wizi, udanganyifu, vitu vya namna hiyo tumekuwa tukividhibiti. Lakini wapo wageni pia wanaokuja nchini wakiwa pia wakorofi, wakati mwingine wanapenda kutalii, lakini humo humo wanatengeneza matukio. Ni wazi kwamba wanapotoka nchini kwao mara nyingi wanatembelea maeneo yanakoitwa information center, wanajulishwa nchi wanapokwenda. Kwa mfano, Watanzania ni wakarimu, ni wacheshi, nchi ya Tanzania ni green, nchi nzuri, kwa hiyo wanakuja hivyo. Lakini na taarifa zile ambazo zinapatikana kwamba kuna hali ya udokozi, wakija wakitalii na wakiondoka bila kufanyiwa udokozi au uhalifu kutokea, wengine wanatengeneza tukio kwamba ameibiwa na nini ili apate loss report, haya ambayo wanataka ili waweze kwenda kulipa kwa sababu wana travel insurance. Hili limefanyika kwa wakati mwingi na baadhi ya wamiliki wa hoteli na tour operators wamekuwa wakati mwingine wakilipa ili wale watu wakiondoka wasiwaandikie bad review. Lakini jeshi la polisi limetoa elimu na kuhakikisha kwamba uchunguzi unafanyika kuthibitisha masuala hayo, kwa kuwa kila anayepewa loss report anatuongezea nyaraka nyingi kule kwa wale watoa huduma ya insurance. Na hivyo kimataifa, ukimuuliza yule mtoa anayelipa wale wanaokuja kuchukua ile loss report na kwenda ku claim ile kampuni inayolipa insurance, ukimuuliza kama Tanzania ni salama, inakuwa ni viashiria kwamba sio salama. Lakini tumekava eneo hilo na watu wengi wanaokimbilia loss report katika mitego ya namna hiyo tumekwenda kuwabaini tukiwasiliana na makao makuu, tunachukua kopi za passport na kujulisha ubalozi wao, lakini na wao wenyewe pia, na ime discourage sana sasa zoezi hilo, isipokuwa tu wale ambao kweli wamefanyiwa tukio na uchunguzi unafanyika na taratibu zinachukuliwa kwa wale ambao wamehusika, na tumekuwa tukirecover mali za wageni na wameendelea kufurahia uwepo wao nchini Tanzania. Lakini